Ni mimi Asha Haji. Serikali imewahakikishia wakazi wa wilaya ya Mafia na Watanzania wote kuwa kisiwa cha Shungimbili kilichopo katika wilaya ya Mafia mkoani Pwani hakijakodishwa wala kuuzwa kwa mtu yeyote kama inavyodaiwa na baadhi ya watu, bali serikali imeingia mkataba na mwekezaji kwa ajili ya kufanya biashara ya hoteli ya kitalii katika kisiwa hicho kwa kipindi cha miaka 20. Akizungumza na TBC kisiwani hapo katika hafla ya uzinduzi wa hoteli hiyo yenye hadhi ya nyota 5, meneja mkuu wa hifadhi za bahari na maeneo tengefu nchini Dr. Milali Machumu amesema mwekezaji huyo ameingia mkataba huo na serikali kufanya biashara hiyo ikiwa ni sehemu ya kukiendeleza kisiwa hicho kilichokuwa kikaliwi na watu kwa manufaa ya serikali na Watanzania wote kwa ujumla. Taarifa zaidi na Egidius Audax.
Kisiwa cha Shungimbili ambacho ni sehemu ya wilaya Mafia mkoani Pwani ni miongoni mwa visiwa 15 ambavyo ni maeneo tengefu vilivyopo katika bahari ya Hindi. Mnamo mwaka 2014 mwekezaji kutoka nchini Afrika Kusini aliingia mkataba na serikali kufanya biashara ya hoteli ya kitalii katika kisiwa hiki, na hivyo kuibua maswali kwa baadhi ya watu wakidai kisiwa kimeuzwa, jambo ambalo limemlazimu meneja mkuu wa hifadhi za bahari na maeneo tengefu nchini Dr. Milali Machumu kulitolea ufafanuzi.
Kumekuwa na malalamiko mengi kana kwamba kisiwa kimeuza, yameongewa mengi sana, lakini naomba niwaondoe wasiwasi. Hiki kisiwa ni mali ya serikali na ni eneo ambalo limehifadhiwa, kwa hiyo itaendelea kuwa hivyo. Huyu mwekezaji kaja tu kwa ajili ya kuweka miundombinu hii ya utalii, na wananchi pia wanakaribishwa. Kama una uwezo wa kuja kutembelea hili eneo unaruhusiwa. Kwa hiyo naomba niondoe shaka kwamba kisiwa kimeuzwa. Kuna mambo mengi yamekuwa yakiongewa ambayo hayana ukweli wowote. Lazima tuwe na wawekezaji watakaosaidia kukuza uchumi, na uwekezaji hauko tu katika maeneo ya utalii. Kuna maeneo mbalimbali ambayo Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli amekuwa akijaribu kuyasisitiza kwamba anahitaji watu wawekeze.
Na kisha akazungumzia faida ya hoteli hiyo.
Hii ni hoteli. Kwanza kuna wageni wanaokuja. Wageni wanaokuja wananunua vitu katika maeneo mbalimbali. Ukiangalia mgeni kwanza anaanzia Dar es Salaam, anakuja Mafia, baadaye anapanda boti anakuja Shungimbili. Kama si hajaja hivyo basi anaweza akaja pia na kwa njia nyingine ya anga, akaja kwa helikopta. Lakini vile vile wananchi moja wanafaidika. Lakini vile vile hapa tumeona kuna wananchi wengi sana ambao wameajiriwa wanaofanya kazi hapa. Hii ni mojawapo ya vitu ambavyo ni ajira. Lakini vile vile hili ni eneo tengefu, ni eneo ambalo haliruhusiwi kufanyika uvuvi. Kwa hiyo kwa kuwepo kwa mwekezaji hapa na kwa kushirikiana na sie, tunaamini rasilimali zilizoko katika maeneo haya zitaendelea kuwepo na zitawanufaisha wananchi wote na hasa wavuvi.
Mkuu wa wilaya Mafia Shaibu Nunduma naye akazungumzia swala hilo.
Naomba kuhakikishia wananchi na kuhakikisha kwamba kisiwa hiki hakijauzwa, ili eneo bado ni la serikali, iko kwenye eneo la hifadhi. Kwa hivyo ni eneo la serikali. Huyu ni mwekezaji ambaye amekuja kuweka hapa kwa nia ya kuhifadhi hiki kisiwa.
Kwa upande wake mkurugenzi wa hoteli hiyo Pierre Dervax amesema ataendesha biashara hiyo kwa kufuata sheria na taratibu za nchi.
It is a great pleasure to be here today, and on behalf of the owners of Tunda Group, Don and Kristen Olofsson from Malmo in Sweden, we are absolutely delighted to officially be opening the hotel for business on the 28th of October 2016.
Kutoka Mafia, mimi ni Egidius Audax, TBC.